Fresh, namshukuru Mungu alhamdulillah. Pia nitoe pole kwa NAMUNGO, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, inna ila rabbika rujaa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ishu fi dunya kaannaka gharibun au adilu sabil, mambo kama hayo. Kwa hiyo hii dunia tunapita sisi, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa dunia ila ni mapito, tuna mapambo. Kwa hiyo sisi tunapita, wenzetu wametangulia, tunaombea Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti huko walipo, na majeruhi basi Allah awafanyie
Yes.
vizuri, wapone vizuri, ila waliobaki sasa mashabiki wa NAMUNGO na NAMUNGO wenyewe niseme NAMUNGO walibana bana wakajua watatoboa, limepigwa mpira spana wenyewe wameachia. Sisi ndiyo Yanga bwana, huwezi kutuzuia. Muda athiri haya leo kaweka kambani, NAMUNGO kaya kanyaga we NAMUNGO watoto walindi leo waliakanyaga, wamekutana na Gamondi mpira pasi za zigizaga. Yanga huwezi kuzuia, ila utakachoweza kupunguza magoli, na ndicho alichofanikiwa leo. Na amefanikiwa nini? Kutokana na msiba mkubwa uliotokea, huruma ya wananchi, bwana huyu tumfunge dakika za mwisho, naye ajifariji, ajione miongoni mwa watu, na ndicho kilichotokea.
Ushindi wa bao moja utaenda pengine kuzusha maneno. Ule mnara wa 5G wa Young Africa umeishia kwa KMC na JKT, pale ndio ulikuwa mwisho wao, hautoendelea tena.
Mnara utaendelea. Kilichotokea leo, kwa sababu kuna sababu ndio maana imetokea goli moja. Wachezaji walikubaliana, bwana, kutokana na msiba mzito uliotokea Pacome, tunakuomba usifanye mambo yako. Azizi, tunakuomba. Watu wakakiri, sawa, tutafanya mambo yetu, na kweli Mudathir akaambia ndio utashinda hilo goli moja, sawa sawa Gamondi, na ndio maana wameenda wamepata goli moja. Tulikuwa tutaki magoli mengi, ndio maana mimi shabiki peke yangu ambaye alikuwa sina pressure. Watu ambia tulieni wewe, muda ndo ana goli lake. FUMAO una uhakika? Naambia tulieni, na ndio kilichotokea.
Matokeo kumbe ulikuwa unayo moja, sambaza kodi kwa
Mimi nilikuwa ninayo mapema. Mimi ndo nakupa za ndani. Mimi za ndani nipo katika kamati ya siri ya watu watano pale Yanga, mimi ndo mtu wa tano. Siwezi kutoa. Watu walikubaliana bwana, kutokana nao kilichokuta hivi, tuwapige hivi, tuache hivi, na kilichotokea.
namba moja kileleni tayari mmesharejea, lakini kesho mtani ana mchezo wake dhidi ya Coastal Union. Vipi ataweza kupindua hii meza ambayo tayari mmeiweka?
Mwenyezi Mungu amshushie baya popote kolo. Mimi namuombea mabaya. Lipoteze tu hilo jitu, lipoteze. Leo sio katuombea Edu mbaya limebana bana huko sehemu za siri wame nini, lengo sisi tu nini? Mambo gani haya? Wewe mwache mtu mwenye uwezo wake acheze, unatumia mavaranga ya nini? Tulia tucheze wanaume. Au umekutana na mwanaume Mudathiri katoka visiwa vya Zanzibar. Yule ndo Zanzibar finest, wengine Zanzibar mafenesi. Umenielewa hapo?
Mudathir ndio
Zanzibar finest. Huyo mwingine kama Mzanzibari Zanzibar finest, sawa?
namzungumzia Faisal.
Mzanzibar yoyote. Lakini out na Yanga. Kama yupo Yanga ujue Zanzibar finest Ibrahim Bacca, like yule mwanaume, Mudathiri haya, na wengine hao. Lakini kama upo nje Yanga wewe Zanzibar finest.
Al Merrikh tarehe 30 anatua hapa hapa ndani ya Chamazi. Vipi, mnamkaribishaje mgeni wenu?
Sisi tunamkaribisha afike salama, asije akafika kama huyu nani. Mwenyezi Mungu awape safari njema, afike vizuri ili wakutane na kile kipigo ambacho huwa siku zote kinaendelea hapa Azam Complex. Sawa? Kwa hiyo sisi tunaombea kheri afike salama, tuwabutue.
Guys. Like wapi? Tayari.
Kwa hiyo sisi
FUMAO, labda pengine kuna kionjo chochote cha kumkaribisha Al Merrikh tarehe 30?
kionjo bado sijakiandaa leo, nilikuwa na kionjo cha NAMUNGO tu.
Cha NAMUNGO.
Ndio hicho hicho ambacho nimesema.
NAMUNGO kajichanganya.
Nini? Balaa NAMUNGO kakanyaga. Mimi niseme tu. NAMUNGO watoto walindi leo wameankanyaga, wamekutana na Gamondi mpira pasi zigizaga. NAMUNGO kabana bana wakajua watatoboa, wamekutana na Yanga bwana, uwezi kuwazuia. Limepigwa pira spana, yani utatoa utaki, ndio lilichofanywa leo.
Wanasema Mwarabu ana tabia ya kumkabidhisha mtu nyumbani kwao wenyewe kwa wenyewe. Wametafsiri kwamba Al Merrikh pengine labda akaja kuyazizima yale mategemeo ya wana Yanga hapa hapa ndani ya Chamazi.
Kwenye maisha yangu sijawahi kumuona Mwarabu mweusi. Atakuwa tu amechangia na Msukuma ama na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi simuiti Mwarabu, mimi namuita Msudani mwenye vita, aje tucheze naye na sisi watu wa vita. Si vita zetu zipo uwanjani. Wewe ushawahi kumuona Mwarabu mweusi bwana? Ah, yule basi mchezaji mmoja mmoja, ukiachana kuita kikundi cha Waarabu, ukutana na mchezaji mmoja mmoja njiani utamjua Mwarabu, utajua hili ili pale, hili lisukuma, hili linani. Yaani utawajua.
Mnara utamuhusu?
Nani?
Mnara.
Mwingi. Unamuhusu mwingi. Yaani machovu yote tuliyopata kwa nani? Tunaenda kumhamishia yule.
Kumbe NAMUNGO amewatia hasira.
Sio hasira, tumeonea huruma, yaani tumeonea huruma.
Sasa mbona umesema machovu yote yameenda
Sasa ndio machovu kwa sababu tumeonea huruma sisi. Unaambiwa kwa wachezaji wanalia. Gamondi anaambia poleni poleni, hii kwa sababu tumeiandaa mwezi kushinda goli 5, umeniacha. Akumeniacha.
Au ni mbinu za Cedric Kaze zimefanya kazi?
Cedric ana mbinu ya kumshinda nani? Gamondi. Yaani Gamondi leo alichofanya katika daftari lake lile, kaunta lake ambalo la mifumo, kachukua lile cover. Sio ndani, kafungua lile cover ndo katumia. Sasa angefungua ndani watu sio wangekufa nyingi. Hilo tu cover watu wamepatika. Haya angefungua ndani. Kwa washukuru Mungu sana.
Tukutane tarehe 30.
Inshallah mapema sana nipo.